Mungu anasema katika neno lake, anasema hivi, anaweka mbele yako uzima na mauti, anaweka mbele yako uzima na mauti, anakupa ushauri, chagua uzima basi upate kuishi. Mungu anakupa ushauri, chagua uzima basi upate kuishi. Anaposema ameweka mbele yako, mbele yako ni wapi? Ni katika milango yako ya fahamu, yaani macho, mdomo, masikio, pua na ngozi, ni milango ya fahamu, na katika mikono na miguu. Sasa anaposema chagua uzima basi upate kuishi, pale unapotazama ukitamani, tayari ni dhambi, ni njia ya mauti. Miguu yako inapofanya haraka kukimbilia uovu, tayari ni njia ya mauti. Mdomo wako unaponena uongo, unaposema maneno yaliyo maovu, tayari ni njia ya mauti. Unatakiwa ufumbe macho yako usitazame uovu. Unatakiwa ufumbe macho yako usitazame uovu. Uzibe masikio yako usisikie habari za damu. Sasa Mungu anakupa ushauri, chagua uzima basi upate kuishi. Macho yako yasikukoseshe. Ndiyo maana Yesu alisema ikiwa kiungo chako kitakukosesha ni afadhali ukikate ukaingia katika uzima wa milele ukiwa ni kilema. Sasa afadhali maana yake nini? Yesu anaelezea habari ya afadhali. Afadhali uingie katika uzima wa milele ukiwa chongo. Sasa yote hayo anamaanisha kwamba ni kwa namna gani jinsi ilivyo hukumu ya Mungu ilivyo na ukali, ilivyo na ghadhabu, hukumu ya Mungu. Ndio maana amesema maneno hayo. Ninakushauri achana na dhambi, achana hiyo njia nyingine hiyo ya mauti. Hiyo njia inakusaidia nini? Ninachokushauri achana nayo, achana na macho ya tamaa, achana na maneno ya kunena nena yasiyo na maana, achana na maneno ya uongo uongo uongo, achana nayo. Miguu yako isifanye haraka kukimbilia uovu, mikono yako isimwage damu, mikono yako wewe isimwage damu. Ninachokushauri uokoke, tumsogelee Mungu, tupate kuja nyakati za kuburudishwa kwetu. Ninakushauri kila mmoja, ninakushauri tuifuate njia ya uzima, njia ya neno la Mungu. Ninakushauri katika damu ya Yesu. Amen.